Mashine ambayo mtoto anatumia kuandika, sawa? Hapa ndio tunachapa maandishi yetu ya nukta nundu, yanaitwa maandishi ya nukta nundu au maandishi ya breli. Mwenyekiti, unaitwa jina nani umesema?
Naitwa Samuel
Samuel
Luzwilo.
Luzwilo. Hapa naandika leo tarehe 16 mwezi wa pili 2020. Naweza nikaandika sentensi moja, karibuni wageni wetu. Hiyo nimemaliza. Kwa hiyo hapa ndio tunamwelekeza mtoto kutumia hii mashine. Ataanza taratibu A, E, I, O, U, kama hii karatasi hapa amechapiwa O, O tu. Kwa mtoto anajifunza kwa kupapasa kwa vidole. Kumbe bahati mbaya nilipochapa sikuwaonyesha namna tunavyosoma. Hapa sasa ndio mimi nasoma. Karibuni wageni wetu. Alafu hapa Samuel Luzwilo, alafu 16/2/2020.
Awali ya yote tunamshukuru Mwenyezi Mungu, lakini la pili tushukuru kikundi cha Youth Charity kikiongozwa na mwenyekiti, Mheshimiwa Mwenyekiti Samuel Luzwilo kama alivyojitambulisha hapo. Vice na ni mwenyekiti hapo dada Kulusum, naambiwa japo hatujaisikia sauti yake kwa sababu sisi tunaona kwa kusikia, lakini pia kuna katibu Mr. Peter na kikundi kwa ujumla. Wengine nimesikia majina ya kuibiaibia, wanaitwa kina dada Debora, kina Nancy, Rehema nadhani, mambo kama yale. Mungu awabariki wana kikundi cha Youth Charity, kwamba pamoja na mapungufu ya kimaumbile tulionayo, lakini kwa kuwafariji watoto wetu, kwa kweli Mungu amewatumia na kufanya tufarijike katika ardhi hii ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Kwa tunaomba Mungu abariki kikundi hiki. Hata ninyi sasa leo wana kikundi mmeshiriki katika ufundishaji. Wakati fulani Mwalimu Nyerere alihutubia taifa katika uhai wake mwaka 69, ilikuwa tarehe 28 mwezi wa 12. Akasema, nitasema maneno machache tu. Ndugu wananchi, kuishi ni kujifunza na kujifunza ni kujaribu kuishi vizuri zaidi. Na wakumbusheni ahadi moja ya tano. Nitawaelimisha kwa nitajielimisha kwa kadiri ya uwezo wangu wote na kuitumia elimu yangu kwa faida ya wote. Mwisho wa kumnukuu. Hasa ninyi mlivyotembea hapa mkaja, mkabeba zawadi zenu, mkajitolea, Mungu awazidishie pale mlipopunguza, awajaze rehema na kuwajaza afya ya uzima. Hata ninyi mmeshiriki kuwafundisha hawa, kwa sababu kesho wataamka wakiwa na afya, na sio wao tu waliokula, hata Mwalimu Adamu pia. Wapishi hongereni sana kwa kupika pilau tamtamu. Limechambuka yani punje moja moja. Mungu awabariki sana. Yani Mungu awabariki sana wapishi. Kwa hiyo kwa kweli tunashukuru wana kikundi, tunaomba Mungu wa mbinguni akiwajalia neema tena, tutembeleeni, msichoke kuwafariji watoto wenu, wadogo zenu hawa, na kama alivyosema mwalimu wangu mkuu msaidizi, basi mkawe mabalozi kule kuona yeyote mwenye ulemavu, aidha ni albino ama ni mlemavu asiyeona, basi waleteni hapa wapokelewe ili wajifunze, baadaye wajitegemee kama Mwalimu Lingula hapa na Mwalimu Adamu ambaye anaweza akatembea akaenda dukani angalau akanunua biskuti ya chocolate akamung'unya badala ya kusimama barabarani msaada. Unajua ukiwa huna fedha ni unyonge kukosa fedha, eh? Wakati fulani nilikuwa pale kwa Josia pale Singida na kula ndizi na mishikaki. Alipo akaja asiyeona mmoja, akasema habari za saizi jamani. Watu wote walinyamaza kimya kwa sababu anajua nikiitika tu nzuri ataniambia msaada baba. Nikaitika peke yangu, nzuri baba. Msaada msaada. Nikatoa 1000 nikampa mwenzangu aliyekuwa ananiescort, nikamwambia hebu mpe huyu. Sasa kila mmoja akaanza wakaitika. Na mimi nilikuwa na 200, iko wapi? Iko wapi? Wakaanza kutafuta tafuta, lakini chagizo lilitoka kwangu mimi. Sasa nikajua kwamba kumbe kukosa fedha alafu huna macho ni unyonge. Sasa nyie mnaposhiriki hapa kuwazawadia hawa na maana yake mnashiriki pamoja na sisi walimu tunaofundisha, na nyie tayari mnaboresha ile taaluma, kwa sababu wakila watapata nguvu, wataongeza maarifa, watajifunza. Kwa hiyo nendeni, niwatakie safari njema. Mungu wa mbinguni awabariki. Kikundi chenu nimekishika. Mwenyekiti Samuel Luzwilo, kwa tunawasiliana na asanteni sana kwa kweli, mmetubariki, mmetufariji. Asanteni.
Baba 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 huyo, baba baba huyo, baba baba huyo, baba baba huyo.
Mimi ninashukuru sana kwa kututembelea, nasema asanteni sana, Mungu awabariki. Tunashukuru tena kwa zawadi na tunawakaribisha tena na tena, muendelee kutusalimia, muendelee kututembelea na ninasema ninapoenda huko muendelee jamani kutangaza shule yetu jamani, ili wale wanaofichwa kule hivi, ili muweze kuwaambia, muweze kuwaelimisha kana kwamba huku kuna shule, kuna wenzenu huku, ili na wao waweze kujifunza, tuweze kujumuika wote. Kwa hiyo nasema asanteni sana huko mnapoenda, Mungu awabariki, awatangulie katika safari yenu.